Mwijaku, kwa nini unakataa kwamba Diamond Platnumz hajapoteza bilioni 4? Yaani hajadhulumiwa bilioni 4 na unakubali kwamba Harmonize kapoteza bilioni 7. Kwa nini usikubali? Kwa sababu Diamond tunajua ni mwekezaji, mfanyabiashara mkubwa. Wewe unakataa Diamond hajapoteza hiyo.
Vivid example tunaenda nazo. Harmonize alisema amepoteza bilioni 7, alitaka kufungua redio, kaibiwa. Na ni kweli alikuwa analalamika kila siku, nimeenda nje, nimenunua vifaa vya kamera, mamixer redio, manini, nimekuja huku nimetapeliwa, mtu kachukua kafungua media yeye.
Diamond aliagiza ndege naye pia.
Nisikilize nimalize sasa, usinikatize. Na kwao ni vivid example. Na aliweka wazi, nilivinunua mimi na tulimuona kweli vitu anavinunua yeye wakati yuko na Sara, vimekuja hapa vitu. Baadaye akaja akadhulumiwa. Vivid example, thamani yake shilingi ngapi? Bilioni 7. Na alisema nimeshindwa, nimefeli kufungua redio, utakataa? Utakataa? Haya, yeye anasema kaagiza ndege. Atuonyeshe hata proforma invoice. Maana ukitaka kuagiza kitu, kwanza ndege hainunuliwi kama andazi. Ndege hainunuliwi kama chapati. Ndege lazima uhusiane, uende kwenye kampuni husika. Ile kampuni husika ikutumie sample. Wakizipenda sample wakutumie proforma invoice. Unanielewa? Wakutumia proforma invoice, wakishaipokea kuna kitu kinaitwa LPO. Wewe uta reply kwa LPO. Uta reply, ukisha reply wao wanakupa LPO ile. Umeshapata? Wakupa LPO ambao tayari pale business mmeshafanya, unasubiri malipo. Unanunuaje ndege kama andazi? Nyinyi mnadanganywa kitoto. Wewe leo ukitaka kununua gari mfano, unakwenda kuna kampuni ya labda Before inauza magari. Ukifika pale cha kwanza utasema utachagua gari. Si utachagua gari, baada ya kuchagua gari wao watakwambia hii gari bwana ina gari fulani. Ukishasema sawa, watakutumia proforma invoice. Ile proforma invoice wakikutumia, sasa wewe uta reply. Ukireply yes, hii naitaka. Baada ya kureply watakutumia LPO. LPO inaonyesha tayari business mmeshafanya, bado kutumbukiza hela. Pale utasema sasa mimi nitakuwa naingiza hela nusu nusu au nitaingiza yote pa once. Sasa yeye anasema nimepoteza bilioni 4. Kwa akili ya kawaida tu, bilioni 4 unaipotezaje? Kwa sababu kabla ya biashara unatakiwa uifahamu kampuni. Kampuni itakutumia sample, utachagua. Ukipenda uta visit site, utaenda kuangalia vitu vilivyopo. Baadaye wale ukipenda watakwambia umeipenda hiyo, okay. Unaacha address zako, wanakutumia proforma invoice. Yeye atuonyeshe proforma invoice ya bilioni 4, kwa sababu proforma invoice sio business, sio kitu cha ambao cha siri kile. Unaweza ukaitoa proforma invoice, kwa sababu proforma invoice haimaanishi kama tume close deal. Ile ni bargain, yani mtu kama vile nakwambia bwana unataka gari milioni 20 ndio proforma invoice. Atutumie proforma invoice ya kampuni hiyo ile aloagiza ndege. Si simple.
Sasa na Harmonize amedhulumiwa vipi?
Yeye katuonyesha vivid example, vifaa vyake vimetumika na receipt aliziweka wazi.
Alionyesha wapi?
Ah, hujui. Wewe hujui Harmonize alidhulumiwa wapi wakati uko na Sara. Usijifanye hujui mwandishi. Nitakutia makofi hapa hapa. Utakuita uongo hapo, wewe hujui. Kwa hiyo kuna muda unajua wadanganye watu sio wasomi. Mtu msomi kama mimi nikiona unawadanganya watu nachefukwa. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu unui kama andazi. Yaani huwezi kutoka nje hapa. Hata kama ndege nimefika na keshi pale hawachukui keshi. Umeona? Hata hiyo jet hiyo nikifika pale naitaka hii ndege una keshi zako, wanakurudisha, hawachukui cheki. Hawachukui hata siku moja. Wewe unasemaje umedhulumiwa? Kuna benki. Kwa nini benki wasihold hiyo hela? Kwa akili ya kawaida unadhulumiwa vipi? Kwa sababu hela utadeposit benki. Ukideposit benki huwezi kucheck kwa sababu benki hawa release pesa bila confirmation kwako. Ndege itoke ile ije, mimi na confirm kwa sababu wao wanaiona pale kwenye account yao, wakiingia wanaiona hela. Wewe ukiauthorize wana authorize itoke, lakini wewe mimi naweza nikakulipa hela kwenye account yako ikasoma, lakini huwezi kuitoa. Unajua hiyo? Unajua hiyo? Ndio likewise. Kwa angesema ndege tu, unanunuaje kama andazi unakuja kutudanganya huku?
Sawa, nimepitia leo Insta story ya Simple the Boy, mtangazaji mwenzako kutoka Clouds FM.
Ndio.
Nikasema nikufikishie. Sitaki niisome mimi, ila nataka wewe ndio uisome kwa jinsi ambavyo ameandika. Hebu isome.
Mwijaku angekuwa mwanamke basi angezaa na Diamond Platnumz, maana ndio msanii anayempenda Tanzania. Huyu ni mpumbavu, hana akili, hajitambui. Mimi kazi yangu kuwanufaisha vijana au kuwakumbusha vijana wajibu wao. Mimi siwezi kuacha kushauri. Wewe mara ngapi nakushauri?
Mara nyingi.
Kwa mimi siwezi kuacha kushauri kwa sababu una jina. Sasa Simple the Bay ni nani? Haijulikani mbinguni, haijulikani ardhini.
Simple the Boy ni mtangazaji wa Clouds.
Clouds huyu tunamstiri. Mtangazaji unazurura kutwa kucha. Mtangazaji gani wewe? Hatuna mtangazaji. Tunamstiri tu kwa sababu unajua huyu alilelewa na marehemu Ruge. Sasa marehemu Ruge amesema jana huyu ni mtoto wangu namlea.
Wazazi wake tu walimkataa. Wazazi wake walimkataa.
Kwa maana hiyo akuombe msamaha.
Mama yake na baba yake walimkataa. Sasa imagine mtu wazazi wako wamekukataa. Dunia itakukubali? Wewe mtu gani hana mafanikio kila siku? Anazaa anaacha, anazaa anaacha. Hana mafanikio. Anapelekwa pelekwa kama garasa. Wewe hata Simba sasa hivi mwambie hivi, tunatakiwa twende Mikumi ndani ya Land Rover, anaingia. Hana system ya life.
Sawa, nimepitia pia post ya Baba Levo kidogo, nimesema Mwijaku sio mbaya pia ukizungumzia kuhusiana na kile ambacho Baba Levo alikiandika kwenye Instagram. Aliandika hivi: Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA, nilikuwa nataka kukukumbusha kwamba Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya msanii bora Afrika huko MTV EMA. Kama naibu waziri mwenye dhamana ya sanaa na michezo, ungemposti. Alitaka yeye amposti kuonyesha kwamba appreciate kile ambacho pia Diamond Platnumz anakifanya, kuweka zile, kutoa zile sintofahamu, kwa maana kwamba labda naibu waziri ana shida na Diamond Platnumz. Labda pengine mtazamo wako ukoje kama DC?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapomzungumzia naibu waziri Hamisi Mwinjuma, Mwana FA ni taasisi. Yaani ukishamtaja tu Mwana FA ni taasisi anayewakilisha nchi kama naibu waziri. Hataki kufanya kazi kimhemko, hataki kufanya kazi kwa namna wewe unavyotaka. Mimi nilihoji BASATA wameposti hawajaposti? Wizara ya Michezo imeposti haijaposti? Imeposti. Wizara, ukurasa wa wizara ukiposti maana yake ni naibu waziri na waziri wake ndio ameposti. Mheshimiwa Mwana FA kwanza aliposti kupitia Insta story. Kwa nini ameposti kupitia Insta story? Ukishakuwa naibu waziri una shughuli nyingi za kufanya. Mheshimiwa naibu waziri anaihudumia nchi nzima. Tupo zaidi ya milioni 60. Watu wote wanamtazama naibu waziri na waziri wake. Atapata wapi muda wa kuanza kutafuta picha, aicrop, aitie rangi, aiposti? Na iposti Insta story naingiza pap, nimeposti mambo yameenda. Kwa nini asifanye hivyo? Na anapata dhambi gani? Kwa hiyo nimwambie tu lazima Baba Levo aweke respect. Of course kuna matani, mtanie mtu nje ya taasisi. Lakini when it come about taasisi, tena umemaanisha kabisa naibu waziri, lazima uweke some respect. Yule ni mwakilishi, ni mteule wa rais. Hafanyi kazi ya mmoja mmoja. Yani leo ni kuposti. Haya, watu watakaoombwa kuposti naibu waziri wangapi? Ukienda Chunya kuna mtu kafanya jambo, kuna msanii kafanya jambo zuri kabisa la kimichezo, Chunya nzima imeshukuru. Kwa hiyo naye ataomba mheshimiwa naibu waziri ni posti. Ukienda Ndanda unakutana na msanii kawakusanya watu wamechimba vyoo, wamecheza mpira, pesa zimepatikana, wameenda kuchimba vyoo. Kwa yule naye aambie naibu waziri naomba uniposti. Ataposti watu wangapi? Alafu kumbuka ile ni taasisi. Unapotaka kuwasilisha jambo lako lolote, lazima ujue impact gani italeta. Wewe unasema oh, jamii inasema kuna sintofahamu kati ya mheshimiwa naibu waziri na bosi wake. Jiulize, mara ngapi naibu waziri amekwenda kwenye kampuni yao na amefanya kazi na wao? Mara ngapi? Angekuwa na kinyongo angeenda kufanya kazi na wao? Tusiibue vitu vya uongo. Naibu waziri hana makundi, hafungamani na upande wowote. Naibu waziri amenyooka, anafanya kazi yake, anamsaidia rais na anafanya maelekezo aliyopewa na rais kivizuri kabisa. Tusimvuruge na hizi changamoto zetu za maisha. Njaa zetu zisitufanye tumvuruge mheshimiwa naibu waziri. Naibu waziri hahitaji chawa, hahitaji mpambe. Yeye ni mteule wa rais, anafanya kazi kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Hafanyi kazi kwa mujibu wa wewe tuko hapa niamke asubuhi nimwambie mheshimiwa Mwana FA ni posti. Hafanyi kazi hivyo. Alafu na ukurasa wake, wewe una haki gani ukurasa wa naibu waziri anaurani yeye? Una haki gani? What if labda ukurasa wake unafanywa na mtu mwingine kabisa? Kwa lazima uweke respect. Nilimwambia nani Baba Levo, weka naibu waziri sio msanii, sio bosi wako ambaye unaweza ukamnyoshia kidole ukamwambia lolote. Lazima uweke respect. Hata mimi ninapompost naibu waziri lazima niweke respect. Siwezi kuandika maneno ya kipumbavu kwa sababu tayari yule unapomtaja naibu waziri umemtaja rais. Anaonekana hana adabu kwa rais, hana adabu kwa chama tawala, hana adabu kwa nchi. Baba Levo amuombe radhi mheshimiwa naibu waziri, aiombe radhi serikali, amuombe radhi mheshimiwa rais. Yule amenyoka, anafanya kazi anazopewa maelekezo yake na mheshimiwa rais, ndizo anazozifanya. Hafanyi kazi anazotumwa na mtu eti leo nifanyie hivi. No, bosi wake ni huyu. Wote sisi bosi wetu ni huyu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye ndio amechora njia dira, tunakwenda hapa. Sio unafika mbele unakatiza unamfurahisha huyu.
Tunatakiwa wanufai hii keki ya taifa, watu wote wanufaike. Kama mheshimiwa naibu waziri akiamua kuposti leo, atuposti nchi nzima, ataweza? Ndio maana tunataka wizara, ukurasa wa wizara uposti, sio yeye. Na mimi nimuonye, nimshauri mheshimiwa naibu waziri, kurasa yako ni kurasa binafsi, isihusishe na mambo ya nchi. Mambo ya nchi yaache yafanywe na wizara iposti. Wewe fanya lifestyle yako, mposti mwanao, mposti mkeo, posti muheza yako, full stop.
Imeisha hiyo. Mwijaku, dada yako anapitia vita vingi sana, Hamisa Mobetto, kuhusiana na swala la mtoto wake. Na imani pia unapitia pia kwenye peji za umbea, wamekuwa wakimuunganisha na matukio tofauti tofauti kuhusiana na mtoto wake. Labda pengine wewe unapata nafasi ya kumshauri kisaikolojia, kwa sababu unajua wakati mwingine huwa inamwathiri. Kwa watu wengi wanapenda, wanatamani sana kufahamu baba wa mtoto wa Hamisa Mobetto ni nani. Diamond amehusishwa, Billnass amehusishwa na baadhi ya watu kadhaa hapa. Labda pengine huwa unakaa unamshauri, na kitu gani cha msingi ambacho pia hata kama hujawahi kumshauri basi kupitia kamera ya Carrymastory nadhani atakuwa anakutana nayo.
Siku zote Hamisa anamwambiaga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahi kusema katika Qur'ani, inna Allah ma'a sabirin. Inna Allah ma'a sabirin. Hakika Mwenyezi Mungu yupo na wale watu wote wenye subra. Mwenyezi Mungu yupo na wale watu wote wenye subra. Usikimbilie kuionyesha dunia ukubwa wako, usikimbilie kuonyesha dunia jambo lako. Kila jambo na wakati. Mama wa mtoto alishatwambia mtoto ni wa Mwambino. Mama wa mtoto alishathibitisha kuwa walifanya kila kitu, mtoto ni Mwambino. Mwambino kukubali, kutokubali ni matakwa yake. Huwezi kumlazimisha hudumia mtoto. Mimi leo huwezi kunilazimisha nimhudumie Marichui kama nililelewa kwenye misingi ya dini, nililelewa kwenye misingi ya kuwa na hofu ya Mungu, nitamhudumia mtoto wangu kwa kidogo ninachotaka. Na wala watu wasimnyoshe kidole Mwambino kuto kuhudumia mtoto. Hatujui anapitia mtihani gani. Duniani kila mtu ana mtihani wake. Mimi nina mtihani wangu napambana nao, wewe una mtihani wako, Mwambino ana mtihani wake, kila mtu ana mtihani wake anapitia. Hatujui anapitia mtihani gani unaompa ugumu labda kufanya hicho mnachokitaka nyinyi. Ndio maana tukasema inna Allah ma'a sabirin. Hakika Mwenyezi Mungu yupo na wale watu wenye subira, anaweza akamvusha hiyo sehemu tukaja kufurahia. Ndio maana umeona Hamisa hawezi kuongea kitu chochote tofauti, kwa sababu anajua duniani kuna mtihani. Miongoni mwa mitihani ni hiyo. Mwenyezi Mungu anasema ashababi alnusul majnun, ujana ni nusu mwenda wazimu. Yuko sahaba mmoja aliwahi kusema katakhatwa kashababi wataghasha kama shabi fa atama la yaisa la yamdhi, vimepita visivyopita. Je, kwako vimeshapita vitu visivyopita? Ndio hivi. Au wewe ulipoambiwa kuwa uyaone, ulifikiri kuwa uyaone magorofa na majumba ya kifahari? Kuyaona ya walimwengu. Kwa hiyo inna Allah, mimi namwambia kila siku mstakafiru Mwenyezi Mungu, mdhikri Allah sana, lakini mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo anajua kheri na anajua shari juu yako. Inna Allah ma'a sabirin.
Kwa hiyo wewe unaamini yule ni mtoto wa Diamond?
Namfuata mama alichokisema, siwezi kupinga wala siwezi kuingilia. Inna Allah ma'a sabirin. Katika maisha yote kitu kinacho pengine kwenye maisha historia, mimi ni msomi wa vitabu. Kuna kitabu kimoja kimeandikwa na John C. Chilima. Nenda kitabu kinaandika life, wanasema life, kile kitabu kinaitwa Life Joy. It's something like Life Joy au Joy of Life, yani something like that. Kimeandikwa na John C. Chilima. Nenda page ya 105 kwenye ile page inakuja kuonyesha kuwa vitu vingi vinavyokataliwa duniani, vitu vingi vinavyokataliwa na kupuuzwa huwa vinakuja kuwa faraja ya jamii au nchi.
Okay.
Vinakuja kuwa faraja kwa jamii au nchi. Vitu vingi vinavyopuuzwa au vinavyokataliwa. Leo hii kuna watu walikuwa wanambeza Mwijaku, lakini ndio Mwijaku mtu wa kwanza, chawa wa kwanza kuzunguruka dunia kuliko chawa wengine wote. Kwa hiyo jibu hapo unalo, wewe ni mtu mzima.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.